Thinks and many people actually think and say that we are just opposing the government of the day just for the sake of it. I've just asked the immediate former chairman of the Committee on Budget, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, of just one common component of our education sector. The request that had been made, for example, by the Higher Education Loans Board for the financial year 2026, 2020, rather 2025, 2026 was about 54 billion. The money that was passed by Parliament was 47 billion. To this minute, Mheshimiwa Ndindi Nyoro, March of 2026, the only money that has been released by the national government to Higher Education Loans Board is only 19 billion, about 28 billion shy of the amount that they are supposed to have disbursed. And we are only 3 months to the close of the financial year. Watoto wetu wako nyumbani. That money is the money that they use for their subsistence. That is the money they use for their tuition. And somebody wants to keep telling us that he is actually taking us to Singapore. Instead of even taking us to Singapore, hiyo mtu ametutoa mbali karibu na tufikisha Sugoi. Lakini kabla hajatufikisha Sugoi, sisi mwenyewe tutakuwa tumefikisha Sugoi. So we are not opposing him for the sake of opposing. We are opposing him because he's running down our education. We are opposing, and that is just one subsector. If you ask the Honorable Ndindi Nyoro, he will tell you that in almost all the subsectors, the only sector that has been funded fully and have actually even overutilized their budget is the budget for State House. That one has been overutilized. It was 4.7 billion when Uhuru Kenyatta was leaving. It is now 17 billion. Hii mtu alituambia ni Mkristo. Alituambia mtu anaitwa Uhuru Kenyatta alikuwa mwizi. Alikuwa mlevi, sorry. Kwa budget ya mlevi 4.7 billion ilikuwa inatosha. Kwa budget ya mtu ya chai 17 billion bado haijatosha. Hata kama hatujui hesabu, mzinga ya chrome na mzinga ya chai, kwani biashara hii? And so we shall continue doing the best that we can, and we shall never, and this is my commitment mbele yenu na mbele ya watu wote ambao wako hapa, we shall never, and that has been said by the Honorable Mukunji, we shall never abandon the people of Kenya. We shall fight on. We may look few. Unaona a person here in Embu, we only have one person. Huko Murang'a, we only have Ndindi Nyoro, Joe Nyutu. Pale Nyandarua Malone with Mheshimiwa Wanjiku wa Muia. We may look few, lakini I don't know how to say it, Ndindi Nyoro, in English. Mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu, mugwe ni ururu. Yeah, but mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu. Mugwe ti uraihu, mugwe ni ururu. So we will be few. Lakini hiyo few masikio imeenda vile mlisikia mtu amekonda mpaka masikio imekuwa ndefu na bado ati tupunguze maneno ya kukula, yeye ameenda mtu anakonda na nywele inang'ooka. Sasa hiyo maneno yake atatueleza iko shida gani? I don't want to say anything more than that. Thank you very much, Paul. I wish you all the best. I can't endorse you publicly because we have very many candidates. And if we do that, I'll even be spoiling for you. Continue. Weka bidii. Mungu atakusaidia. Na ukishakuwa mbunge, your people. You have not been elected by a president. President, worship your people because they are the people watakuwa wamekuchagua. Na wakati utakuwa umeshafika huko bunge, usikuwe kama huyo. Kama wananchi wanataka utafute na uwatetee, uwatetee kabisa. Na Mungu sababu amenikumbusha ile siku ya Mau Mau, wakati Itungati walienda msituni kutafuta uhuru, kutafuta wĩyathi, kutafuta msituni. Walirudi nyumbani wakapata watu kama akina Kogi na watu wengine wabaya Wamerudi nyumbani kwao. Sasa Gitungati natoka msituni narudi nyumbani napata watoto tatu, watoto nne, watoto tano. Hiyo ni watu mbaya sana, hatutaki watu kama hiyo, ndio maneno iende sawa sawa. I want to support you, my brother, with my personal contribution of 100,000. Ingekuwa siku ile nilikuwa ninaitwa Methu, ningetoa mingi, lakini sasa hivi ni Gitungati, mimi hata pesa ya kunyoa iko shida, lakini tunang'ang'ana tu na tunaenda sawa sawa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.